Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa, tunabudi na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, nataka niseme na ya kusema ninayo. Kama kawaida yetu huwa tunajaribu kuizungumzia jamii ya Kitanzania. Leo nitaanza na kueleza Watanzania, hii nchi ni taifa la watu wote. Taifa la watu wote, wala hakuna kikundi kinachoweza kikajimilikisha nchi kwamba mimi ndio na hatimiliki ya hii nchi. Ni nchi ya watu wote na kila mtu anayo haki ya kufaidi matunda ya hili taifa, na kila mmoja wetu anayo haki ya kuwa askari mtiifu, mwaminifu wa kulinda hili taifa. Taifa bado lipo linaendelea, na kizazi mpaka kizazi kije kifaidika kwa neema tuliyokuwa nayo. Nasema hivi, Watanzania wamefika sehemu wamechoshwa. Wamechoshwa na maneno yanayotengenezwa nje na ndani. Nchi ina watu wenye maarifa na wenye akili za kutosha, na ndio maana taifa hili limefika hapa. Na wazungu ambao ni maadui wameliangalia kwa macho mawili. Katika nchi za Afrika nzima, Afrika yote unaijua, Afrika ni nchi 52 kama sikosei. Ni nchi 52, 52 country Afrika. Nchi iliyobaki ina yenye amani, nchi iliyobaki katika Afrika yenye amani, yenye matumaini na Waafrika wenyewe, na dunia inajua hilo, ni Tanzania peke yake. Nchi iliyobaki ina chama kikubwa kilichodumu kwa muda mrefu sana ni Tanzania. Nchi ambayo haina historia ya kuua kiongozi wala viongozi ni Tanzania. Tanzania ni nchi ya kihistoria. Haikumwaga damu katika ukombozi wake, na pale ndipo wazee wetu walimuomba Mungu nchi isije kumwaga damu. Tuishi kwa amani na tuzungumze yanayopaswa kuzungumza. Leo nikigusa kidogo aliyosema mdogo wangu Alfrey Polepole. Kuna watu ni wavivu wao kufikiri, hawataki kufikiri. Wanahitaji kuona mtu anayefikiri badala yao au awasemee wao. Na huyo mtu hayuko ndani, yuko nje. Na ukiangalia watu wote wanaoichokoa chokoa Tanzania wako nje. Ni wazi kuwa ni mabepero wa wazungu. Kuna binti moja nimeona anamtukana sana rais, yuko nje. Anamtukana sana Jakaya, yuko nje, hayuko ndani ya nchi. Mange Kimambi yuko nje, hayuko ndani ya nchi. Godbless Lema familia yake iko nje, haiko ndani ya nchi. Tundu Antipas Lissu yuko nje, familia yake yote na mkewe na watoto. Ala. Ila sisi tulioko ndani ya nchi eti tukasemewe na watu wako nje wanakula maisha kule. Hiyo huruma ya kutuonea huruma sisi ni huruma ya namna gani? Kwa nini kile mnachopata msituletee misaada hapa ndani ya nchi? Kwa nini msije tukaendelea kusulubika wote? Kama kweli na mkasemea hapa tukaona mnaongoza mapambano.
Askari mzuri ni yule anaongoza askari kuwapeleka kwenye mapambano na kuwarejesha wakiwa salama. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kama tukuwa makini sisi wenyewe wa Tanzania, hii nchi kuna watu wamechukua watu wamewapeleka nje, na huko huko nje wanalipwa na mabeberu ili waivuruge nchi. Haiwezekani mtu uwe nje ya nchi unazungumza maneno mabaya katika nchi nyingine. Kiakili tu ya kawaida ni sawa na mimi na wewe tuko majirani. Mimi ni muhifadhi mtu ndani ya nyumba yangu, awe anatoka na kuja anapiga watoto wako anakimbilia ndani ya nyumba yangu. Kiakili ni kwamba mimi nachangia, naunga mkono yale maovu anayokufanyia. Sasa maneno anasema Mange Kimambi, ziko sheria zinawalinda za kimataifa. Vinginevyo balozi zetu zingeenda kupeleka malalamiko kwenye serikali yao kwamba huyu bwana ni mtu wenu, raia wenu, mmeshampa uraia huyu, lakini bado anatukana viongozi wetu wa Tanzania. Lakini ziko sheria zinawagadi. Lakini kwa akili tu ya kawaida haiwezekani watu hao wawe katika hizo nchi wamehifadhiwa, alafu wao kila siku kututukana sisi. Basi wakatazeni au mlani. Ni wazi kabisa kwamba kuna watu wana ajenda ya siri, wanaisaliti nchi na wananunuliwa na hao hao wazungu wanaowahifadhi hawa watu. Yaani jambo liko wazi kabisa. Haiwezekani mtu sisi aje hapa nchini kwetu aone anatukana Kenya kila siku, awe anaitukana Kenya kila siku. Ni wazi sisi tumehifadhi muasi na tunakubaliana na ule uovu. Kwa wale wote wanaoitukana Tanzania, wanamtukana rais wetu, kina Mange Kimambi, kina Aflai Polepole, walioko nje ya nchi na sio wakimbizi. Nchi haijawahi kuzalisha wakimbizi, ni nchi huru, na kama ni wakweli wangerudi nchini. Kitendo cha kukaa kule, hao ni wasaliti, wanatumiwa. La kwanza. Polepole jana nimemsikia ameenda mbali sana, kamgusa paka marehemu Bernard Membe kwamba alihusika katika mauaji ya Pombe Magufuli. Ni maneno mabaya Polepole, kama kichwa chako unaona kina matatizo, kama ni mtu mwenye akili, yale maneno sio ya kusema. Membe ameacha familia, kishatangulia mbele za haki. Magufuli ana familia. Unajenga nini katika hizi familia mbili? Uone kwa unajenga, unawatengenezea uadui hao watu? Uone kwa unawatengenezea uadui? Kwa hiyo haya ndio matatizo tunayoyasema sisi watu wenye akili, wenye kutafakari mbali. Polepole anapaswa siku yote akitua nchini akamatwe, aje aeleze. Wewe ulikuwa katibu mwenezi tu. Katibu mwenezi ni mtu mkubwa katika chama, sio mtu mdogo. Unapata mambo mengi ya chama na hata ya serikali. Wakati anauawa huyu mzee, wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwepo nchini? Kwa nini ukusema? Hiyo mipango yote uliijua, kwa nini kuisema? Ungeisema wakati ule una mamlaka na ukaomba hifadhi kwa usalama wa maisha yako, tungesema wewe kweli ni mkweli. Wewe ni muongo, ni wivu ndio unaokusumbua, wivu, husda, tamaa. Kila nabii na kitabu chake, unataka kulazimisha uingie kwenye kitabu ambacho si chako. Wakati wa Musa umepita wa Torati. Musa alipita na watu wake, Yesu akapita na watu wake, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita na watu wake. Sasa usilazimishe ya Musa uyalete kwa Yesu au ya Yesu uyalete kwa Muhammad. Una matatizo Polepole makubwa sana, makubwa mno, ila watu wajinga watakusapoti, lakini watu wenye uelewa hawezi kukusapoti. Jambo lingine nimeona leo, nimemuona dada yetu yule Mange Kimambi, sijui kichwa chake kiko sawa sawa, anasema niliguse tu, yani ile unajua sio ni chuki kwamba Abduli aliingiza silaha bandarini zije zitumalize sisi. Hivi kweli maneno haya maneno yanaingia hata akilini? Hivi nyinyi Mange unatuona sio Tanzania hatuna akili kabisa?
Unatuona sisi ni maovyo kabisa. Kamtaja mzee Mapewa watu kwamba huo alikwenda akakagua silaha akashindwa namna anataka kuzitoa. Hivi mkuu wa majeshi ashindwa kuzijua silaha za kijeshi? Akaenda Kapilimba, mkurugenzi wa usalama akazitoa, na ndio maana anapendwa. Kapilimba ameshajiondolewa siku nyingi, maskini ya Mungu. Anapendwa, umesikia tuna mkurugenzi anaitwa Kapilimba sasa hivi. Yaani ukitaka kuona kwamba ni mtu muongo, unatengeneza stori za uongo, unaongea na watu wenye akili. Sasa ila wale watu wajinga waliojenga chuki katika nchi yao ndio watakuamini. Sisi wenye maarifa hatuwezi kuamini utumbo huo. Na hii yote ni wivu. Unaposema aliingiza silaha, wakikuuliza silaha ziko wapi? Wewe umeziona lini? Umezijuaje? Au umetumiwa na watu huku kama wanakuingiza chaka? Na kwa nini usiseme wakati ule ule zinapoingia? Vipo vyombo vidhibiti au vioni au unawasema? Kwa hiyo tuacheni wivu. Labda niwakumbushe Watanzania. Watanzania, huluka yetu Mungu atusamehe. Nasema kwa dhati, si watu kwenu Watanzania wote, lakini asilimia kubwa tuna roho mbaya. Watanzania huluka yetu tuna roho mbaya. Wapo Watanzania wenye roho nzuri, lakini asilimia kubwa baadhi tuna husuda na wivu. Na hiki ndio kinachotusumbua. Yaani mtu anakuwa anazungumzia maisha ya mtu binafsi. Abduli ni maisha yake binafsi. Unapomzungumza Samia Suluhu Hassan ni maisha yake, ila zungumza Rais Samia. Na kwa nini uzungumze maisha ya watu binafsi baada ya kuzungumzia taifa? Nataka niwakumbusheni, tuna roho mbaya sana. Wakati Rais akiwa Mzee Mwinyi, watu walitengeneza slogan kwamba biashara ya madini, dhahabu zote za nchi hii. Wadhani nakumbusheni kama mnakumbuka, Mama Siti Mwinyi ndiye anayekusanya dhahabu zote na yeye ndiye anafanya biashara ya wanyama. Sio Watanzania hawa. Kila biashara ya wanyama kama biashara ya dhahabu Mama Siti. Kila maisha ya watu. Kila jambo likifanywa, nyumba Mama Anna Mkapa ile. Hey, Mama Anna Mkapa, Mkapa hana watoto. Sasa yanakuhusu nini kujadili mambo ya mtu binafsi? Hii ndio ilikuwa slogan wakati wa Mkapa. Kapita Mkapa kaja Jakaya, kila gari likionekana jipya Dar es Salaam liziwani. Kila basi mtu akitoa liziwani. Kila gorofa likijengwa liziwani. Jamani, hivi sasa mbona Waafrika wa Tanzania tunaonekana kwamba ni watu wa kuokota okota maneno? Akaja Rais Magufuli, watu wakanusanusa wakasema Magufuli haoneshi watoto wake, huyo haoneshi watoto, huyo mzee dikteta. Yaani mambo ya mtu binafsi unayaleta kwenye jamii. Yaani ili kutengeneza vitu watu wamchukie mtu kwa maslahi ya mtu binafsi. Tupunguzeni hivi vitu wa Tanzania vinatuharibia nchi. Japo Mwaipopo nikisema mnasema oh mzee wa kiatu. Hapana. Kuna vitu mtu hata ukimsikiliza unasema huyu mtu mbona anaongea kama amekunywa pombe iliyochacha. Huyu mtu ni mzima kweli? Sasa hebu fikiria Mange Kimambi yuko nchi iliyoendelea duniani, akili zake ziko vile. Huyu angekaa Afrika au Tanzania akili zake zingekuwaje? Huyu Mange Kimambi yuko sehemu ambayo tunasema ndio dunia iko kule. Dunia yote ipo kule anaiona. Akili zake ziko hivyo. Mange Kimambi angekuwa Tanzania, hivi mtu angekuwa na matamko gani? Pimeni. Uwezo wake kufikiri angekuwa kungekuwa namna gani? Lazima tuulizane. Sasa hizi ndio huruka za Watanzania. Na Watanzania ukitaka kupenda kukubali sana, wewe kila ukiweka YouTube zungumza watu kwa ubaya tu, wewe zungumza mabaya ya watu tu basi. Zungumza mabaya ya watu. Watakupenda. Watakuita wewe mwanaume kweli kweli. Kumbe ni ujinga. Sasa nihitimishe na kusema mafuta, watu wengi walisema tuione hao mafuta ya Palestina. Unadanganya. Nataka nikuonyesheni na niwaambieni Waislamu na Watanzania wote msiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu ashindwe kukuondolea tatizo kwa kadiri anavyotaka yeye. Watu wengi mnayumba. Watu wengi mnayumba sana. Simameni katika msimamo unaotaka Mungu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Usipinge kwamba hicho hakina dawa, sema mimi sijui dawa yake, lakini usipinge. Kila ugonjwa una dawa. Mafuta haya zeti zeituni ni mafuta hatari sana, na watu wengi maradhi yanayotusumbua ni maradhi ya uchawi. Uchawi ndio unatusumbua. Sasa mafuta haya yanatoka Palestine. Hebu ngoja nikuwekeni ile chupa moja original, tuweke hapo kwenye picture ili watu waione. Mmeiona? Sasa hii ndio chupa ya zeti zeituni original. Umeiona ilivyoandikwa hapa olive oil? Hiyo inatoka Palestine. Nafikiri mmeiona, igeuze. Yes, nafikiri mmeiona. Sasa hiyo ndio zeti zeituni. Hapa tukija ndio tunaiweka kama hivi. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Mafuta haya yanawasaidia. Hii sio olive oil ndugu zangu, ni yako mafuta feki Tanzania. Hii inayokuja kwenye supermarket kwenye kikopo sio zeti zaituni baba. Hiyo ni mafuta yamechanganywa na alizeti, yanatoka Spain na Italy kwa ajili ya kula. Unachukua mafuta ya uto unasema ni tiba. Shetani akimbia au mafuta ya uto. Mpake hii mgonjwa wako. Kuna watu wana maradhi yametokana na uchawi na ushirikina na mashetani, na dalili zake ziko wazi, ziko wazi kabisa. Kukosa amani na furaha ndani ya moyo, ugomvi wa mke na mume, kutamani kuacha kuachwa bila sababu, maumivu makali ya kichwa, miguu kuwa inakufa ganzi, maumivu makali ya mgongo na kiuno, sio kufyatuka kwa pingili, yani eleweke, maumivu yasiyoeleweka ya kiuno na mgongo. Sasa sio kasema huyu anaangalia. Na maradhi ya uchawi ni kama maradhi ya hospitali tu. Usifikiri uchawi utaleta maradhi tofauti, ila inakuwa na tofauti kidogo tu. Maradhi ya hospitali yakipimwa yanaonekana, yakipewa dawa kupona ama kutokupona, lakini kuondoa maumivu. Lakini maradhi ya uchawi hayaponi, hayo ndio maumivu hospitali. Dalili nyingine mtu aliyeathirika na uchawi ni kufanya mambo yake yote hayaendi. Mambo yake yote hayaendi. Moyo kuwa unaenda mbio kila wakati, kuchukiwa na watu hata maofisini, kuto kupanda cheo, kila unachofanya hakiendi, kukosa hata kwenda choo haja kubwa, unasikia vitu vinatembea mwilini, unahisi kama umebeba mzigo mzito begani, kuota ndoto za kutisha. Ukiona una dalili hizi, ndugu yangu, jitahidi sana, pambana sana upate mafuta haya ya zeti zeituni kutoka Palestine. Utakuwa unapaka asubuhi, mwili mzima na usiku. Watu mlioko nje ya nchi tunawatumia kwa DHL, na wale mlioko ndani ya nchi tunapatikana Magomeni Kagera. Njoo mpaka Magomeni Kagera. Ukifika petrol station ya Oilcom, nipigie namba yangu ya simu hiyo kwenye WhatsApp yako. Watu wa mikoani tunawatumia. Nafikiri naeleweka ile Kiswahili ya kuniuliza shente apataje hayo mafuta, naomba radhi sana mnisamee. Huwa sipendi sana hiyo lugha. Naichukia sana. Yaani kaka vile unanifanyia mzaha. Usiniulize sasa utapataje hayo mafuta. Na kama hujajiandaa usipoteze muda kunipigia simu. Hiyo simu unaoipiga wewe kwa mzaha, anaitumia mwenzako ambaye yuko serious kwenye ugonjwa. Watu wa mikoani tunatumia kwa basi. Nipigie simu unieleze tatizo lako. Usiniambie ndio apataje mafuta. Mimi siuzi mafuta. Mimi natoa mafuta kwa watu kama tiba. Sio kama naeleweka. Unajua Watanzania wengi uelewa hata kwenye mambo ya maradhi uko chini sana. Wengi sana tuko chini, ndio tunadanganywa kila kukicha. Mtu anadanganywa, anaambiwa kwamba nina dawa ya kuongeza uume kuwa mkubwa. Inaingia akilini. Yaani sana wewe kuwa mfupi, anakuja mtu anakuambia nina dawa ya kukuongeza uwe mrefu. Inaingia akilini. Kuna vitu mtu anapoongea msikilizeni. Sasa kuna watu ukiwaambia ukweli wanachukia. Oh, wewe unatufokea. Hapana. Mungu kawasifu Waislamu ni watu wenye akili. Akili ndio inafanya kazi. Wewe huwezi tu mtu kama zuzu unaambiwa hapana. Tunafanya visomo hapa na dua mbalimbali kila siku. Hii chupa moja ni shilingi 20,000.
Unaweza ukatumia chupa 3, chupa 5, chupa 4. Na watu wa Ulaya ndio msidanganye, mnalogwa kila siku. Wallahi billahi tallahi, mnalogwa kila siku. Mtu anakaa Ulaya miaka 15, 10, hakuna lolote. Hakuna lolote. Hakuna lolote. Hakuna lolote. Kwa hiyo haya ndiyo matatizo ya wanadamu. Haya ndiyo matatizo ya wanadamu. Hiyo namba wa watu wa nje mtapiga kwa WhatsApp, watu wa ndani ya nchi unapiga kwa kawaida.